Kampuni. Lakini Yanga GSM imetoka, wewe mfanyakazi wa GSM unakwenda kutoa milioni 100 ya Yanga ya. Haiwezekani bwana. Ndio maana hizi kwa tunalikataa sasa. Haiwezekani kiongozi atoke kule kwa mdhamini. Huyu atalinda maslahi ya nani? Lazima maslahi yake atalinda kwa mdhamini. Alinde maslahi ya klabu. Sawa? Kwa sababu katokea kule, mambo yake yote yako kule. Tunahitaji si mwenyekiti au rais. Kwangu mimi nasema mwenyekiti. Mimi Yanga sina rais, rais mmoja tu Mama Samia Suluhu Hassan basi. Sasa kwangu mimi sina rais. Mwenyekiti asitoke katika upande ambapo mdhamini ndo anaweka mikataba pale. Kwa sababu atakuwa msiri mkubwa wa mdhamini. Sawa? Hata hii pesa inayotoka huwezi kujua kama isema anatoa bilioni fulani. Mpokeaji yeye mwenyewe ndo muidhinishaji, yeye mwenyewe kila kitu. Haiwezekani, bado kuna wasiwasi vile vile.
Lakini kuna kamati ya wajumbe wale ndio wachagua.
Unaona kamati bubu. Hakuna mjumbe hata siku moja akazungumzia kwamba sisi tumefanya kosa au nao nalijua. Sasa hapo kuna wajumbe. Yeye mwenyewe huyo engineer ndo mjumbe, yeye ndo bwana fedha, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya usajili, yeye ndo kila kitu ndio. Sawa? Na hapa katikati alipokuwa hayupo au kama sijui alikuwa na shida zake au ndo katika yuko katika mambo yake kutoka ubunge na leo Kigamboni, bado zamu yake ikawa inakamatwa na Karibu mwenyewe. Sio mbona Karibu kule na mama. Sasa unataka unahoji tu, yani hata sijui wanafanya Watanzania wenyewe hawana akili, sijui wako vipi. Yaani kitu unakionyesha bayana moja kwa moja, wewe mdhamini wa klabu. Unaidhamini, uko mezani unaweka mkataba na Yanga Afrika. Wewe huyo huyo unakwenda kwa kiongozi kule kukaa na mama. Yaani wadhamini wote wa Yanga kama ungekuwa nakaa kama viongozi ingekuwaje? Maana Sport Pesa nao ungekaa pale kwa mama, Azam nao ungeenda kwa mama ungekaa naye. Una nini hapo? Maji ya afya nayo ungekaa. Wewe kama ni mdhamini kaa katika ofisi yako. Ingia na Yanga mkataba tu. Kishatia signature yako kwisha. Sawa? Yanga wanajitegemea, wajitegemea wenyewe. Wewe wape mzigo wape, wajitegemea wenyewe. Sio wewe huku unatoa, wewe unawahi kule mbele unakwenda kudaka mwenyewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi naeleza. Mimi niko hivyo na ni kawaida yangu iko hivyo. Sawa bwana.
Kwa hiyo GSM anatoa hela anaizungukia.
Anaizungukia. Sasa kamweka mtu wake, sisi tutaamini vipi kama anatoka hiyo hela?
Lakini mkataba si
Lakini Yanga kama ingekuwa ndo mwenyekiti, mkataba anaweka yeye mwenyewe. Au sasa anaidhinisha kwamba nimefanya matumizi fulani, sasa kumbe imerudi.
Lakini mna mkutano mkuu kesho kutwa mwezi Septemba, mnaenda kwenye mkutano mkuu kujadili mapato, matumizi na mwenendo wa klabu yenu. Ni sehemu ambayo kila mwanachama una lako ndio kuliwasilisha pale, sababu ndio sehemu ambayo inakutanisha wanachama wote wa Yanga Afrika.
Hakuna swala hilo. Hayo mambo yalikuwa kipindi kile ambacho tupo sisi tunawapa uhuru wanachama wote waulize maswali. Sasa hivi kuna watu wawakilishi. Watu watano yao wamefanya kama chama cha siasa sasa. Sio bwana, wawakilishi watano watano. Hawa 95 wote sio wanachama. Wana kadi tu. Lakini sio wanachama. Ile wanashindwa kutambua haki zao za msingi. Hawa 95 hawajielewi. Wanashindwa kutambua haki zao za msingi. Sawa? Lakini wanachama wa Yanga ukitafuta kiuhalali ni hawa watano watano kutokana na katiba yao. Sawa? Kwangu mimi mkutano ule mimi naona kama kikao cha harusi. Kikao cha harusi kile. Bwana harusi anakwenda kufunga pete basi na mchumba wake.
Sio mkutano wa Yanga.
Sio mkutano wa Yanga. Kila kitu atamua yeye na kila kitu kitakubaliwa tu. Hakuna mtu akuoje. Sasa huo mkutano. Ndio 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 basi ndio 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 ndio. Hivyo atakapokuwa. Napata kwenda kuidhinisha kikubwa sana atakacholenga kuidhinisha kana nani nini Bajeti mpya basi.
Bajeti.
Hayo mengine vyote vikolokolo hapo walivyotengeneza vyote hivyo motion. Lakini huko anataka kwenda kuchukua fungu la kusema jamani, ili fungu natakiwa niwe nalo mimi. Nasemaje? Ndio. Kesho hata kama linatumika vibaya kwamba si mimi pale za bwana nimekuombeni tuoje tumeidhinisha katika mkutano mkuu. Sasa kikao cha harusi. Bwana harusi na mchumba wako anakwenda kuveshana pete ya harusi basi. Sisi tukuta mkutano namna hiyo. Mkutano wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. Hapana. Nataka uoje. Sawa? Hoja tena unapeleka hoja zile za msingi. Kulikoni mbona tumekuwa sisi watano? Kwani tusiwe na wenzetu? Ni hivyo.
Lakini wale watu kwamba bora hivi hivi tulivyokuwa sisi, kwa sababu zile hapo 20 20 40 40 zina nauli basi.
Lakini Yanga wamefanikiwa makombe mengi, wanayo misimu minne mataji nini.
Hawasemi muda mrefu sana. Ndio maana nikakwambia umri wako wewe. Yanga sasa utaitizama hivyo, Yanga wamefanikiwa mataji nini nini miaka minne nini, umeona? Lakini sisi umri wetu tumetokea hivi vitu sio vigeni kwetu. Sawa, tushachukua mara 5 mfululizo. Sawa? Yaani yule Simba kashapigwa 5. Na kwa hiyo hata hii kushinda 5 sio geni. Simba kumfunga Yanga, sawa? Kuchukua taji mara 5 sio geni. Kubeba vikombe sio geni. Twende katika kombe la Afrika kama anavyofanya wenzetu
Imecheza fainali
msimu mmoja. Na sasa hivi malengo ya rais wetu umemsikia kucheza makundi. Wewe umecheza finali unakwenda kucheza makundi tena. Ndio lengo lako. Unasema lengo letu si kunyanyua makwapa juu. Weka lengo kwamba sisi, unajua unapozungumza ndivyo wachezaji wanapofanya hivyo. Na mapokezi yao yanakuwa yako hivyo. Boss kasema tufike katika makundi. Kwa kwenye makundi basi mkiishi hapa, si ndio uwezo wetu tumesema tufike kwenye makundi. Tunasajili kwa nini sasa? Unasajili wachezaji unatoa pesa kwa nini? Usajili maana yake unataka yawe makubwa zaidi. Wewe unasema moja kwa unaogopa nini kuzungumza moja kwa lengo letu sisi ni kubeba kombe la Afrika. Sawa? Au tumekosa basi finali. Kwa sababu unapiga hatua moja zaidi. Mpaka tena nani ya Mamelodi Sundowns ilikuwa nusu ile. Sawa? Sasa hatua ile ulopiga wewe mwenyewe unajua kabisa hii nusu bubu. Sawa? Kwani useme finali bubu? Ndio hatua hiyo. Sasa sababu ukiniambia sasa hivi makombe kwa watu hawa ninyi vijana Yanga hip hop ndio mtazungumzia hivyo kwamba tumechukua ubingwa mara 4, tumemfunga Simba mara 5. Hayo mnaisha sasa nyinyi. Mimi siangalii huko sasa, mimi nimetoka huko. Mimi niko katika maendeleo ya klabu, nataka ule uwanja. Kwa nini hapa manispaa sisi wanajenga uwanja hapa, mnaangalia hapa Makumbusho, sisi tunashinda.
KMC.
Kwa nini tunashindwa? Hilo hawa wanawezaje?
Lakini rais si aliahidi uwanja atajenga
Kabla hajaondoka madarakani. Abakiza miezi mingapi?
mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Abakiza mwaka mmoja. Sio miezi 6.
Ndio tunaelekea sasa huu tumesita wake mwakani uchaguzi.
Ndio miezi 6 hiyo. Sasa sio mwaka mmoja. Hata ukisema mwakani. Lakini ndio miezi 6. Miezi 6 unaweza kujenga uwanja. Hebu nipe kumbukumbu.
Bado lakini ataomba ridhaa nyingine.
Aha. Ina maana kavunja ile ahadi yake. Alikuwa muongo. Kawaongopea Yanga. Sawa?
Ni engineer kaongopea.
Kawaongopea. Sasa mtu kama huyo anakwenda kugombea jimbo na yeye anataka kuwa mbunge. Hata unani wenye jimbo la sasa waongopea wewe.
Lakini anafanya jitihada serikali nini?
Nataka kuleta maji, nataka kuleta maji ya sukari. Wale wataitikia mabomba yanatoka sukari, maji ya sukari. Ya maziwa ndio yanatoka maziwa. Ndio atakapoongopa, kwa sababu kama Yanga kaongopa. Anashindaje kwenda kuongopa kule?
Lakini tumeona jitihada zake, anasema serikali ndio inazingua zingua, lakini mama mbona ameshaomba eneo kwa mama Yanga ongezewe eneo.
Songezeo Yanga. Muda.
Kwa hiyo unaona jitihada za kujenga uwanja anazo.
Jitihada za kuja, ukisema jitihada za kujenga uwanja nazo bado unafanya kosa. Sawa? Jitihada za kujenga uwanja wa Kaunda wazee wetu wamejenga. Zile ndio jitihada. Hatuna viti lakini sisi tumezungushia ukuta na pichi inaonekana. Hiyo ndio jitihada. Sasa jitihada za kujenga kuomba ruksa nani ya kuongeza sema. Sio jitihada bwana. Zile zipo. Hata mtangulizi wake alomtangulia Yusuf Manji aliomba na vile vile. Sawa? Na zipo na tumefanikiwa. Mbona tufanye kama vile ulikuwa umesema? Tufanye kabla hujaondoka madarakani. Yanga anacheza mechi za kimataifa. Ndivyo alivyosema. Ni katika uchaguzi hiyo, ila ni yake hiyo. Mkinichagua kabla siondoka madarakani, uwanja wa kimataifa. Nitahakikisha kwamba Yanga anacheza katika ligi ya mabingwa katika uwanja wao. Iko wapi? Ndio maana mtu akisema gharama hiyo kwa na mimi mpaka litokee alafu ndo namuunga mkono.
Kwa hiyo hata kiomba akaongezewa awamu nyingine, huo ni nafasi ya kujenga uwanja.
Wewe unataka kuniambia ile klabu ya kifalme kwamba lazima ongezewe?
Yaani watoto hao wana akili, yeye ndio mwenye akili ya kufanya vitu hivyo. Haiwezekani, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Atokee na mtu mwingine agombee vile vile. Sio kwamba yeye ndio mwenye busara zaidi. Ah. Mimi sioni busara yake anayotumia. Umeshindwa kama Marekani. Sawa, umeshindwa kaa pembeni, mwache mwenzako aende. Sasa sio mimi tu, mimi tu, mimi nini? Eh?
Kwa lakini sikagombea tu mara moja, kuna awamu nyingine ya pili. Kwani kikomo ni awamu ngapi?
Miaka 4 tu, haina kikomo pale. Miaka 4 tu kugombea basi. Lakini ukatazwe hivyo kugombea.
Asi ndio ni mtu anatakiwa agombee mara ngapi? Yaani labda ukishatawala miaka,
Hata mara 10 hamna katika katiba yetu tunazungumza labda mara ngapi? Hata mara 10 unagombea.
kwa hata Hersi anaweza akagombea sasa hivi akapata minne tena.
Akagombea tena, akagombea tena, akagombea tena mpaka pale akapona mlija nani wa hela pale Yanga umekata, anakuwa chini. Anaondoka.
Basi tumpe nafasi ya kujenga uwanja, anaweza akatimiza.
Kwa hiyo mimi nakataa. Eh? Kama unataka kupewa nafasi mwache apewe. Sawa, lakini kauli yake ya kwanza ni muongo. Mtu muongo rakai. Sawa.
Lakini kaitoa Yanga mbali sana.
Kaitoa wapi? Ilikuwa wapi kwenye Yanga mpaka useme kaitoa mbali? Ilikuwa wapi ile? Ilikuwa wapi ile? Eh? Kenya ndio imeletwa hapa au ilikuwa wapi? Eh? Hii iko hapa naye kaikuta. Ndio maana kitu kimoja ambacho mimi nachochukia, ule ubaguzi wake alikuwa ameufanya tu. Tayari nishamuona huyu mbaguzi. Ili wanachama tupige ngalo hii, huu ubaguzi anaoleta. Anakuja tena analeta ubaguzi mwingine wa kutoa pesa alizopeleka kwa mama. Hii wametoa Yanga. Kuna kulikuwa na haja wewe utangaze, si unakwenda tu kinyemela unaambia hii Yanga tumetoa sisi basi. Mama si anajua. Unapoitangaza kwenye Yanga ile nani haina watu wako na vyama vingi pale ndani. Unaleta picha gani? Kwa sababu hata wale unamchagua mama, usifikirie kwamba wanamchagua CCM. La, CCM wanamchagua mama kupitia katika chama chao. Lakini uchaguzi mkuu watu wote wanashiriki. Aliokuwa na chama, asiokuwa na chama, sio bwana.
Ili mradi tuna kadi ya kupiga kura.
Ili mradi uone kale kupiga kura. Haimwambii kwamba Yanga hiyo ndio kutangaza hakujiandikisha Yanga. Watu tu wengine wamejiandikisha basi. Sasa wewe una maana gani? Wewe unataka nini? Kuna kitu hapa nakitaka. Sawa? Kuna kitu anakitaka, mama msaidie. Anataka nini? Sasa.